Kwanza niwapongeze waandaaji Mr. UK Agency kwa maandalizi waliofanya, lengo pamoja na washiriki kushiriki mbio kama mashindano, lakini pia kiasi leo tumekabidhi hundi ya milioni 50 kwa ajili ya watoto wenye vichwa vikubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni jambo zuri kwa kile ambacho amekiandaa na kile ambacho ametoa. Kwa hiyo na mimi wito wangu kwa wananchi, inapotokea nafasi wakashiriki mbio hizi au mashindano yote, wale waandaaji waangalie jambo la kijamii ambalo wanaweza kiasi fulani isiwe biashara, waige kama Mr. UK kuchangia katika jamii kama alivyofanya hao. Ndio.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Mimi naitwa Profil Beda Masawe. Yeah, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mr. UK Electronics iliyozalisha Mr. UK Agents.
Pengine maandalizi yalikuwaje?
Kwa ujumla maandalizi yalikuwa magumu kidogo, lakini ni kawaida kwamba mambo mazuri lazima yakamilike kwa ugumu, lakini totally maandalizi yalikamilika vizuri na kama mnavyoona siku ilivyokuwa leo.
Hapa mmeshirikisha mikoa mingapi au ni kutoka hapa hapa Dar es Salaam?
Kama ulivyosikia washindi wengi wametoka mkoani Arusha. Haya ni mashindano yaliyoshirikisha ndani ya nchi na nje ya nchi. Naam.
Kwa ujumla ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo kwa awamu hii? Na pengine mliwahi kushiriki hapo mwanzo, hapo nyuma au ni kwa mara ya kwanza?
Kiukweli ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza na changamoto tumekutana nazo. Changamoto ni wakimbiaji nao wana changamoto, wana tabia ya kuchagua. Kila mkimbiaji anataka kitu anachokifikiria yeye mwenyewe. Sasa si rahisi kuwa na uwezo wa kuwahudumia kila mkimbiaji kwa jinsi anavyopenda. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto moja wapo ambayo tumekutana nayo. Lakini changamoto nyingine ni pamoja na ugumu wa kuandaa, kwa maana ya kuwakusanya watu wazuri kwa ajili ya kusimamia event. Kama unavyoona event ni ya watu wengi, lazima iwe na wanakamati wengi wazuri. Sasa kwenye kuwapata wanakamati wazuri kwa kiwango cha 100 nayo ni vigumu kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu, pamoja na kwamba ilikuwa changamoto, lakini tumefanya katika hali ya ugumu kidogo, lakini tumefanikisha vizuri.
Tujue lengo kubwa sana la kuandaa jambo hili.
Lengo kubwa la kuandaa marathon hii, kwanza sisi tuna brandi inaitwa Mr. UK. Mr. UK ni brandi kwa maana ya bidhaa. Tuna bidhaa kama friji, TV, home theater, mashine za kufulia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bidhaa zetu zinaitwa Mr. UK. Sasa tukaona ni vyema pia tufanye kuitangaza Mr. UK kwa kuandaa event hii ambayo imejumuisha watoto wenye matatizo mbalimbali ya mwili.
Okay, nikushukuru sana.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Apolonia Profili Masawe au kwa UK. Mimi ni mhusika kwa asilimia chache kwenye kampuni ya Mr. UK Electronics ambayo inahusika na mambo haya ya vifaa kama unavyoviona, vifaa vya muziki. Nafurahi kwa sababu kama Mr. UK ameweza kusupport Mr. UK, da Mr. UK Marathon, na ndio maana umeweza kutuona mahali hapa. Na nashukuru kwa sababu niko na vijana watendaji wa Mr. UK ambao wanafanya kazi kwa kiwango kikubwa ambacho kimetuwezesha kufanikisha shughuli ya leo ambayo unaona imefanyika katika viwanja hivi vya Leaders Club.
Lengo kubwa lilikuwa ni kuandaa kitu hiki.
Lengo kubwa kuandaa hichi kitu ni baada ya kuona kabisa kwamba Mr. UK imekuwa na kama imekuwa nini kifanyike. Tukaona kwamba Pale Muhimbili, hodi zile za watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi wanahitaji mahitaji. Na katika yale mahitaji tukaona tukafanya kitu kama hichi, tunaweza tukapata wadau mbalimbali ambao wanaweza kuungana na sisi wakaweza kuwasupport wale watoto. Namshukuru Mungu, mwitikio ni mkubwa na tumeweza kama ulivyoona, tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 50 ambayo tayari tumeshakabidhi cheki ya pale Muhimbili kwa ajili ya kusaidia wale watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Asante sana.
Asante sana ndugu mwandishi, tunashukuru pia kwa kushirikiana na nyie. Asante sana.
Naitwa Fatuma Ali Mahadi.
Na wewe mwanao ameshiriki au wewe ndo umeshiriki?
Yaani kushiriki tumeleta kwa kuonyesha kwamba watoto wenyewe wapo ni hawa. Kwa hiyo mimi nimeshiriki na mwanangu ameshiriki.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Unalizungumziaje hili tukio ambalo wameliandaa kuweza kutambua mchango wa watoto hawa ambao wana shida?
Ili swala nashukuru sana Mr. UK kuliandaa, natamani hata na wengine waige kwa sababu watoto wetu wana changamoto kubwa. Changamoto kwenye matibabu, changamoto kwenye mazoezi. Kwa hiyo kama watatokea watu wengi watafuatilia kiasi hiki, naona changamoto zitaisha. Kwa mfano gharama za matibabu, pamoja kuna bima ya afya, lakini wengine ule mwamko wa kutafuta bima ya afya anakuwa hana. Kwa hiyo katika kuchangia huku itakuwa hata vile vile katika gharama zake anazozitafuta, hata kutoa elimu kwa wazazi ambao hawajajua umuhimu wa bima ya afya, watapewa elimu, watawatafutia watoto bima ya afya na kupata matibabu sahihi kwa watoto wetu wenye vichwa vikubwa na migongo wazi.
Huyu ni mwanao?
Huyu ndo mwanangu Mziwanda.
Ana miaka mingapi?
Miaka 14 ila ametembea na miaka 7. Sasa ukiangalia changamoto za uleaji zinakuwa kubwa mno. Kwa mfano kama mwanamke una mtoto unabeba mpaka miaka 7 hajatembea, changamoto ni kubwa kwa sababu rasilimali inakuwa ni ndogo. Na ukiangalia wababa wengi muda mwingine wanaweza anakukimbia kwa sababu anaona mtoto hakui, unamcheleweshea muda. Kwa hiyo tunaomba hata sisi wakina mama wenye watoto wenye vichwa vikubwa au mwenye ulemavu wowote tuangaliwe na hili swala la 2% za mikopo tupewe, na sisi ni wale wenye ulemavu kutoka moyoni, kwa sababu muda mwingi tunautumia nyumbani. Na kingine, mimi nilikuwa na wazo langu kama mimi ninavyoona mimi, si wote wanaotaka mamilioni kwenye kukopa. Wako wenye ulemavu wengine wanatamani hata apate 50,000 lakini anashindwa ataipataje kutoka kwenye ile 2%. Basi kama tutasikika, tuwe na mabalozi kila kata mwenye ulemavu ashirikiane na afisa maendeleo, ili yule mwenye ulemavu, kama mtu mwenye ulemavu hajapata mkopo, yeye ndo awajibike kujibu maswali. Lakini tukiwa tunachanganywa tu moja kwa moja hivi, mwingine hahitaji milioni 1, hana uwezo nayo, mwingine anahitaji hata 200,000, 300,000. Kwa hiyo basi anabaki kando, ana uguza tu maumivu, anausikia mkopo upo wa 2%, lakini jinsi gani atapata hajui. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate mabalozi kila kata wa mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye ulemavu anajua nikimwendea, sisi wenyewe tunajuana. Yaani tunajuana kabisa. Nikimwendea yule nitapata mkopo hata 50,000. Mimi ndo ombi langu.
Baba wa mtoto alikupa ushirikiano katika malezi mpaka mtoto amefika hapa?
Kidogo ilikuwa changamoto, lakini tuko pamoja.
Asante sana. Ngoja niongee kidogo na mtoto hapa. Mtoto, habari?
Nzuri, shikamoo.
Unaitwa nani?
Naitwa Johari.
Unajisikiaje kushiriki? Lakini pia naona umepata zawadi yako hapa.
Najisikia vizuri.
Wewe umepewa zawadi ya nini?
Nimepewa hela, nimetunzwa, nimeimba.
Wewe umeshiriki kwenye kuimba?
Ndio.
Mwalimu wetu alikuwa anaitwa nini? Mwalimu wenu ni nani?
Mwalimu Ibra.
Asante sana na hongera.
Asante.
Haya.